Unakopa ndio uende ukalipe mkopo, kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Wale jamaa wa kuzimia, si nilikuwa huko, hawana mpango mwingine wa Kenya, wanataka kuendeleza Kenya vile imeendelezwa na ile serikali iko, kumaanisha ya kwamba maisha yako hayatabadilika, maisha yataendelea tu vile vile. Tukumbuke ya kwamba umaskini hujui ukabila, haujui Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba, Mluhya, haijui Msomali. Umaskini ni umaskini, si ndio? Kwa hivyo tunataka tujichagulie sisi mahali sisi wenyewe tuendelea vizuri. Jambo la pili ni hili, kila mtu anapaswa kuwa na nyumba yake. Hivi sasa ukienda kuangalia mortgage Kenya imepanda sana, inakuwa ngumu ukienda kupata mkopo. Serikali ya Kenya Kwanza ni chini ya William Ruto itahakikisha mpango kama vile amesema, ile rent unalipa ndio itakuwa kama mortgage. Baada ya miaka 10, 15 nyumba inakuwa yako, inakuwa unaweza peleka watoto nyumbani yako, maisha yako yanaendelea vizuri. Jambo lingine la muhimu ni kwamba hivi Kenya yetu imekopa sana. Unajua ya kwamba kama kuna mama mjamzito hivi sasa, huyo mtoto wake, mtoto wa mtoto, huyo mtoto hajazaliwa, wa mtoto wa mtoto, bado atakuwa analipa ile mikopo tumekopa leo. Na hawa watu wa Azimio wanataka kuendelea kukopa, wanaendelea kukopa, wasema wajenge viwanda kubwa kubwa, lakini sisi tunasema hatutaki mikopo, tunataka pesa zetu ziende katika hali ya ajira ya vijana katika nchi yetu ya Kenya. Mnanipata? Mnajua huyu kijana anaitwa Sakaja? Mimi ni gavana muhula wa pili na najua ya kwamba nimefanya kazi vizuri Machakos, si ndio? Nairobi nataka mtu mwenye akili, anajua kujipanga, na mimi nitampigia na watu wangu watampigia huyu kijana anaitwa Sakaja kura, sababu huyu ataendeleza maisha yetu Nairobi. Mtamchagua Sakaja? Chagua Sakaja. Na huyu hustler, huyu hustler, si ndio? Wacha niwaambie kitu. Huyu hustler, wacha niwaambie, huyu hustler sio jamaa tu mzuri kwa siasa, hata yeye kama binadamu ni mtu mwenye roho nzuri. Yeye anataka, alilelewa na shida kama zile zetu, anataka maisha yako yawe mazuri, ndio anajiita hustler. Mtamchagua? Mtampigia kura? Mtaambia wengine? Hebu nione kwa mkono. Asante na Mungu awabariki.
Haya, tuko na muungwana anaitwa Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Kamumu.